Hali gani na karibu katika makala hii maalum kabisa ikionyesha safari ya uinjilisti katika dayosisi ya Mwanga, dayosisi ya KKKT. Na hapa tunatoka katika eneo la Usangi kuelekea eneo la usharika wa Jipe karibu na ziwa Jipe, na tunaelekea katika sehemu ambayo ina mtaa ambao unaitwa mtaa wa Butu. Na kuandalia makala hii ni mimi Benson Mmari, na inapatikana pia katika www.bewisa.com, na tunafanya yote haya ili kuonesha mazingira ya huduma na uinjilisti na namna ambavyo kuna watu ambao wamejitoa kwa ajili ya kuhakikisha roho za watu zinaokolewa, roho za wengine zinaokolewa. Hakika ni makala ya aina yake kama ambavyo utajionea. Karibu sana. Ziwa Jipe kwa mbali.
Unakaona kwa mbali eh? Twende tukazane kazane tufike hata kwenye ile milima, tupite ile milima kule.
Safari bado.
Ile milima kule mnapita huyo.
Maeneo kama yalikuwa haupiti kirahisi rahisi enzi za zamani.
Mimi mfano kama isingekuwa kumjua Yesu, kukuta nyumbani wameuza kila kitu mpaka wakabakia bure.
Safari ya Injili bado inasonga mbele.
Hapa ndio cha mtoto.
Kazi ya kushuka mabonde imeanza kama hivi taratibu. Safari ya masaa mawili hadi matatu. Au masaa mangapi Charles?
Hayafiki mawili tutafika tu muda si mrefu.
Hayafiki mawili?
Tukikatiza tu pale, tukitokeza tunashuka kidogo, tumefika kwenye minazi.
Mtazamaji, huku kunaitwa Usangi, lakini nahisi Usangi tumeiacha. Hapa tunatafuta Jipe, mpaka wa Kenya na Tanzania. Du, yote ni katika kueneza Injili ya Yesu Kristo. Mabonde yanayovutia.
Mnataka huyu mwanangu akaibe aje awavunjie nyumba ndio mtapata raha eh? Yaani badala ya kumshika huyu kijana, mnaona angalau anafikiria vitu vyake vya kujitafutia, mnamrusharusha. Wakasema haki ya Mungu kweli hatujamfukuza, ameondoka tu mwenyewe. Basi ndio nikarudi tena pale ng'ambo ya pili, nikauza pale, ila tu sasa niliporudi pale wale wakawa wazuri sana kwangu, kwa sababu wamekuwa wanasema mimi nanunuaga kwake, mbona kila siku tu anatuletea hapa, tunachukua zinaishi.
Wanadhani ni wewe?
Yani wale wasa wafanya biashara walikuwa aha, tambarare sasa ndio hiyo barabara kubwa barabara hiyo ni minazi.
Kule ndo tambarare. Na ile ni minazi. Yeah.
Alafu hiyo ndio barabara kubwa iliyotoka Kifaru hiyo.
Mingi.
Hiyo unaiona hapa chini ndio imetoka Kifaru hiyo.
Ipi? Hiyo inaong'aa.
Ikapita hapo ikaenda ikazunguka ikatoka sehemu moja inaitwa Same.
Kwa hiyo hii barabara inafika Same.
Inapita hivyo alafu inakutana na barabara ya Same ambako mnapita nyie mkienda Dar. Gari inatoka Same inakuja mpaka hapo kwenye hizi nyumba hii. Na gari inayotoka Kifaru inakuja mpaka kwenye zile nyumba ng'ambo pale.
Na ili ziwa Jipe kwa mbali ni Tanzania hapa, lakini ukivuka ziwa ni Kenya.
Hapo ni Tanzania, huvuki. Ukifika tu hapo katikati hapo kuna mpaka.
Kwa hiyo tuseme pale ziwa linapoonekana lipo Kenya.
Kwa hiyo liko katikati. Ina maana kipande kiko Tanzania, kipande kiko Kenya. Na hiyo ndio mbuga ya Tsavo, kama unasikia Tsavo.
Kama umeshawahi kusikia mbuga ya wanyama ya Tsavo, ndio hiyo hapo unaiona hapo, hiyo yote kwenda mpaka huko mwisho kabisa.
Kuanzia kwenye minazi ilipoishia.
Sio kuanzia kwenye minazi, kuanzia ng'ambo ya ziwa.
Ah.
Ng'ambo ya ziwa pale ni mbugani. Hapo ni mbuga ya wanyama ya Tsavo.
Ile eneo.
Kama hapa katikati ya hii milima miwili hapa unaona vikitu kama vinyumba nyumba fulani pale. Hapo katikati ya hii milima hapa kule unaona vikitu kama vibati vidogo sana. Pale ni nani hii? Ni kituo cha magemu, game wanapokaa. Wanaolinda wanyama.
I see.
Kipindi cha ukame utawaona wanyama wakiwa wanakuja kunywa maji hapo ziwani. Wanatimua wengi mno.
Kwa ile mbuga ina wanyama kabisa.
Hata nyati huwa wanakuja mpaka huku.
See.
Nyati huwa wanakuja mpaka huku. Tembo wanakuja sana. Kipindi kama hichi ndio kipindi cha tembo kuja. Kwa hiyo kipindi cha nani, cha mazao yakiwa yanavunwa shambani.
Hichi cha maji. Ah.
Wanakuja kula mahindi.
Haya, safari ya Injili inasonga mbele. Bado bado bado.
Sasa hapa tunaanza kuingia hiki kichochoro hapa.
Tunaingia kwenye hiki kichochoro. Haya. Nashuka bondeni huko.
Hiyo barabara pia inapita kwa hivyo sasa unapita katikati ya minazi hapo unavuka ng'ambo kule.
Kutoka kwenye minazi. Hapa tunashuka kimlima mpaka tunafika barabarani kule.
Alafu tunavuka sasa barabara tunaenda ng'ambo
Tunatembea paka kwenye nyumba hapo. Pale penye moshi.
Pale kwenye moshi hivi. Alafu ndo tunavuka sasa.
Tunavuta tunaingia ndani afu tunafuata huu mlima huu.
Ule mlima ng'ambo kule tunauzunguka nyuma. Pale hapo tunazunguka nyuma huo mlima sasa.
Tunazunguka nyuma ya huu mlima hapa.
Tunatembea umbali tena kidogo ndio tunafika.
Haya, safari ya Injili inasonga mbele. Shuka. Mdogo mdogo mawe hayo.
Umechoka sana?
Ah, bado. Bado mbali, bado hajamaliza kushuka hapa.
Bado safari bado.
Hapa paka tufikia mlima huu hapa.
Huo hapo. Tuzunguke nyuma yake sasa. Ndio tutakuwa tumefika.
Ah. Hapa tulipo bado hajamaliza bonde la kushuka. Na bondeni ni hapa.
Tukiuzunguka ule mlima tu kama dakika 20 ndio tutafika.
Minazi.
Hiyo minazi hiyo. Kama shamba minazi naziwani
Hatimaye tumefika tambarare.
Hapa ndo tumetoboa sasa tambarare sasa tunaanza
Baada ya kama nusu saa.
imefika. Nusu saa itakuwa imezidi kidogo. Sasa hapa ndo tunaanza safari sasa ya kutembea.
Na tunaelekea huko.
Hiyo bado ndiko inakuelekea, lakini huku tunakuelekea ni shortcut.
Huku inaelekea wapi ba? Kwa Kifaru.
Inaenda Kifaru.
Kwa huku ni Kifaru. Na huku
Huku ni Same.
naenda Same. Halo. Basi safari bado.
Na tumefika tambarare, lakini hata kama tutaendelea kutembea, lakini tumeshafika tambarare, sio mbali tena sana.
Kwa hiyo sasa hivi hakuna mlima wa kupanda wala kushuka.
Hamna mlima kupanda tena wala kushuka.
Ah, fadhali tumetembea kama lisali moja na kitu hapa.
Na kuna mlima mmoja ulikuwa mkali sana. Kwa kweli nashukuru Mungu tumeweza kuvuka huo mlima, ulikuwa wa kushuka. Ulikuwa na mawe tupu barabarani. Lakini hapa tuko eneo la tambarare. Ni mwendo wa kutembea tambarare mpaka tufike eneo hilo.
32.
Ni kama muda gani mpaka tufike?
Kama dakika 25 hivi.
25 mpaka 30 hapo. Safari bado. Kaa nasi. Kwenye mlima ule juu sana ndipo tulipotokea, juu kwenye kikilele hapa ndipo tulipokuwa. Ni kama karibu, lakini kuna shughuli yake kushuka. Asante sana kuwa nasi.
Pole.
Asante, asante. Baada ya safari fulani hivi kwenye barabara ile tumeingia tena porini, lakini huko ni tambarare. Tuko eneo la tambarare, lakini tulipotoka ni mbali sana. Wakati wa kushuka tulishuka kwenye huu mlima hapa, na hapa ndipo tulipoanza safari ya mlima mkali sana. Nadhani ndio hapa mlipokuwa mmeniona nikishuka na muda fulani hivi. Safari bado inasonga mbele, niko na Charles, bado tunasonga mbele. Sio safari ndogo, kuna kuvuka madaraja kama hivi. Asante sana, tuko pamoja. Ule mlima ambao tulikuwa tunasema tutauzunguka ndo kwanza tunaosogelea. Baada ya kuvuka bonde refu, sasa tuko eneo la tambarare kutafuta huo mlima. Safari inasonga mdogo mdogo, fadhali miguu imetulia sasa, tunatembea eneo la tambarare. Jembe alimtupi mkulima. Shamba la karanga hilo.
Ehe, shamba la mchungaji Malaki.
Mchungaji?
Hili hapa tunakopita. Panaitwa kwa Malaki.
Panaitwa Malaki.
Kwa Malaki.
Kwa hiyo hapa ni Ugweno tayari.
Hapa ni butu ya Ugweno.
Ile kule ilikuwa butu ya Usangi.
Usangi. Na hili ni shamba la Mwalimu Malaki hivi. Mpaka pale kurudi huku chini.
Mpaka hapa palipolimwa. Hapa kavuna karanga eh?
Hapa ndipo nimevuna sijui karanga. Kwa Malaki hapa. Hapa naitwa kwa Malaki hivyo hivyo. Kulikuwa na chaka kubwa sana.
Na hii minazi ya kwake.
Kwake. Ila wezi wengi. Ndio hii ya Malaki.
Ameweka walinzi.
Na sijui. Sina uhakika kwamba ni yeye alilima.
Haya. Jembe lisilomtupa mkulima ndo ile. Safi sana, kazi nzuri. Tunaanza kufika usharikani. Ili hapa ni shamba la mzee wa kanisa.
Nyumba yake ile.
Pale ndo nyumbani kwake. Hello.
Anavite.
Safari ya saa 10:15 mpaka sasa hivi ni saa 12:33. Hatujafika. Tunasogea mdogo mdogo. Hapa tuko kwenye makazi ya watu baada ya kumaliza pori la pili ambalo liko tambarare. Bado niko na Chazi hapa, tunaendelea kusonga mbele. Tuna mizigo yetu na hii ni sadaka kwa ajili ya wale tunaokwenda kuwaona.
katika huduma hii ya kueneza Injili. Sasa hivi ni kigiza kinaanza, kigiza cha usoni, na kila mmoja hapa anatamani kufika alipokusudia. Tunakutana na wakazi mbalimbali, wanarudi majumbani, wamebeba mazao, wanapiga pigia maharage shambani humo humo, wanabeba. Wengine wana uwezo wanabeba kwa bodaboda, na wengine wanapiga kwa mgongo, naweza kusema hivyo, wanabeba kwa mgongo, beba kwa kichwa, na wengine ni wakwezi sasa hivi ndo wanashuka shuka kwenye nazi, kwenye minazi. Minazi huku iko mingi kidogo. Na wengine ndo wanakwenda kuteka maji ya jioni. Tumekutana nao, lakini sio vizuri kuwapiga picha, maana sio ridhaa yao. Bado safari yetu inasonga taratibu taratibu mpaka tufike usharika wa Jipe, mtaa wa wapi? Butu. Tupo tunasonga mbele. Yeah. Bado tunasonga mbele na tunaendelea kuwa na nia ile ile ya kueneza Injili. Benson Mmari. Niko na Charles Elieza. Charles ananiambia hapa ni safari ya mwendo wa dakika 20 tena. Tulishindwa kukadiria awali. Ni safari ndefu ndefu. Kwa hiyo tunategemea kufika saa 1 hivi, kama saa 1:30. Kwa hiyo ni safari ya tangu saa 10:15 mpaka saa 1:30. Unaweza kuona kama masaa 3 kama tulivyokadiria. Lakini Charles alikuwa ni mzoefu wa hizi safari. Alikadiria makadirio ya haraka haraka kabisa. Kwa akasema ni safari kama ya lisali 1:30, lakini si kweli. Ni safari ya karibia saa 3. Na hapa tunatembea mwendo wa kiume, mwendo wa haraka haraka ambao lengo lake ni kufika mapema. Tunatembea, hebu tafakari mwendo huu na hatua hizi za haraka haraka kama hizi Charles anazozipiga hapa, afu za watu warefu. Kwa hiyo tunakwenda kwa spidi kubwa kiasi ambacho kwa kweli kwa mtu ambaye sio mzoefu wa kutembea atapata tabu. Benson Mmari hapa, tuko pamoja, tunasonga. Sasa hivi ni karibia saa 1 lakini bado hatujafika. Hili ni basi tegemezi maeneo haya linalotegemewa kwa safari za huku. Sasa hivi ni usiku na safari yetu bado inasonga mbele. Hapa tumepata pumziko kidogo na ni saa 1 kasoro dakika 3. Safari yetu Mungu anaiongoza. Bado huu ni mkoa wa Kilimanjaro, karibu na ziwa Jipe. Benson Mmari. Kama hiyo SB.
Sasa ndugu yangu, mmekuja usiku.
Eh.
Hangaika tena.
Pole na safari Mr.
Kwani
Charles.
Eh. Pole sana.
Pole.
Ah.
Mmekuja usiku usiku jamani, hata kutuambia.
Eh. Eh.
Ni alfajiri, pamekucha. Ndege wanaimba, sauti zinasikika, jua linachomoza. Baridi kwa mbali, si kama Usangi. Tuko nyuma ya ule mlima tulikuwa tunauangaza. Safari ilikuwa ya masaa 3 na dakika 15. Santes tumefika, na sasa ni kazi ya kwenda kuhubiri Injili. Asubuhi tunaanza na ibada za jumuiya. Karibu Butu.
Asubuhi hii ndo tunatoka ibada ya jumuiya, ni kama saa 2 na dakika, saa 2 kasoro dakika 5. Jumuiya, ibada ya jumuiya ilikuwa na watu 7, viongozi wawili, mimi na Charles, ilikuwa katika eneo hili. Tukaongoza ibada na neno limetoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 26 mpaka 30. Ni ibada ya jumuiya iliyokuwa na watu 7, wanaume 4 na wanawake 3. Sadaka ilikuwa shilingi 2800. Tukiwa njiani kutoka jumuiya, tumeamua kutembelea mtaa. Mtaa wa kwanza huu, mojawapo ya mitaa katika usharika wa Butu. Okay. Tumeingia katika jengo la kanisa tukakuta mafundi wanafanya kazi, lakini tuliona si busara kuwapiga picha bila ridhaa yao. Na hii ni kengele ya kanisa. Huu ni mtaa wa Butu, usharika huu wa Jipe. Tuko pamoja na bado tunasonga hapa. Kesho tutafanya huduma, tutaingiza ibada hapa na kuwahudumia watu kadha wa kadha. Ndani kuna ujenzi, wanapiga plasta ndani, na hapa ndipo walipojikwamua, yani wamejitahidi sana wakatengeneza jengo hili ambalo bado halijaisha, ambalo litatumika kwa ibada hapo baadaye. Na sasa hivi bado ibada zinaendelea, wanafanya haraka ili kesho waendelee na ibada mahali hapo. Tuliingia tumeona ujenzi unaendelea vizuri, na hapa tumetoka jumuiya, tumefanya huduma jumuiya, na huku unatakiwa ukifanya huduma basi haraka haraka sana uweze kuitoa mapema, vinginevyo wiki ijayo hawatakuja, maana wanataka kuwahi kazini. Niko na Charles hapa, bado tunarudi nyumbani, safari kama ya nusu saa hivi kufika nyumbani, na baada ya nyumbani tutaendelea na huduma za kuwahudumia mtu mmoja mmoja. Mkisha ni mtaa, tutakwenda katika mtaa mwingine wa Mkisha kutazama maendeleo na hali za watu kule. Charles ananiambia tangu amekuja hapa na miaka 4 hajaona pori kama hili. Charles, unaweza kulielezea hilo?
Yaani kila kipindi mvua ikinyesha, ikifika hatua ya mazao yanafika saizi fulani, yanakauka yote. Yanakauka yote. Lakini kwa mwaka huu ni tofauti. Kwa mwaka huu tofauti sana, kama unavyoona mazao mengi. Kila mtu yani anavuna, hamna mtu ambaye anasema kwamba kwa kweli hana mazao. Kila mtu ana mazao, yapo ya kutosha. Nyasi kwa ajili ya mifugo iko nyasi nyingi sana. Kwa hiyo mambo ni mazuri sana.
Kwa hiyo huu ni mwaka wa neema kabisa.
Kwa hapa ni mwaka wa neema sana.
Mwaka wa tofauti. Charles amesema miaka 4 hajaona pori kama hili. Na hapa ukiangalia alizeti ziko shambani zimekomaa, na nyingine zile za muda mrefu kidogo bado zinaendelea kuchanua maua kama ambavyo tumeweza kushuhudia sisi wenyewe.
Tofauti sana.
Kijani kama hiki hakikuwepo hapo nyuma kwa takribani miaka 4 aliyokuja yeye Charles kushuhudia. Hatujui huko nyuma ilikuwa vipi. Hakukuwa na vitu kama hivi. Unaona kuna papai, kuna nini, hakuwepo. Kwa hiyo ni mwaka wa neema. Maajabu ni kwamba ndivyo wanadamu walivyo. Wakati huu watu wanahangaika na shamba, hawapatikani.
Hawapatikani katika kanisa.
Wanasema ya kwamba wana kazi nyingi.
Wana kazi nyingi.
Na hapa ni nyumba ambayo imehamwa. Unaona watu wengine wanakimbilia mijini na nini na kutafuta maisha kama hivi. Kwa hiyo watu wanakuwa hawapatikani msimu huu wa shambani.
Watu wanaenda mashambani, anakuambia nitaacha chakula kipotee.
Enda shambani.
Kipotee niende kanisani, naenda kukitoa kanisa, sipo tu, si nitaendelea kusali. Kitu ambacho yani hawatambui kwamba kipindi cha nyuma walikuwa katika hali ya ukame, ila waliangalia, wanaangalia sana kwamba sasa kile wanachokiona mbele yao Basi ndicho wanataka wakifuatilie, badala ya kufanya ibada wamshukuru Mungu hata kwa vile walivyowapa. Wao ni tofauti kidogo.
Na msimu wa ukame wanalalamika tena, Mungu Mungu.
Wanalalamika, wanasema yani sijui tuna mkosi gani, sijui Mungu ametupangia nini. Lakini wakishapata basi wanajisifu. Na kipindi cha ukame atakwambia kwamba mifugo ni inalishia mbali, sitaweza kuja ibada. Hasa na kipindi cha mvua ni kama hivi unavyoona. Mvua zimenyesha, mazao yapo kibao, lakini wanakimbilia kuvuna. Ibada hapana tena.
Halo. Kwa hiyo huku unaona jinsi gani panahitaji Injili na neno kwa wingi. Wale wachache ambao wanapatikana wakipewa neno wanaweza wakawa chachu na kuwazungukia kufanya uinjilisti nyumba kwa nyumba.
Na kuwazungukia uinjilisti nyumba kwa nyumba, kuhakikisha wanawapata. Mimi kwa kweli mkakati naopanga baada ya kumaliza chuo, yani huduma si kuwasubiria watu wa Mungu katika nyumba ya ibada. Nyumbani hujaja kanisani na kufuata neno nalipeleka huko huko uliko nyumbani. Kesho utaona umuhimu wa kuja. Ukikufuata mara mbili mara tatu lazima tu utabadilika. Lakini kinachochangia kikubwa sana ndio kama hivyo, injili inakuwa ni injili ya Jumapili. Na inapokuwa injili ya Jumapili ni ngumu sana kumpata huyu mtu kwa urahisi. Maana kama hajaja kwenye ibada hukumfuatilia sana nyumbani, basi unampoteza, na anakuja ile siku ambayo ameona amejisikia kuja. Lakini ukiwa unamfuatilia kule nyumbani mara kwa mara, lazima atakuwa anaona kwamba upo umuhimu wa mimi kuwepo katika ibada. Kwa hiyo kutakuwa na mwamko fulani kiasi fulani.
Na kwa watu wamejaliwa, wanaona huduma kama za zahanati pia zinapatikana. Hii ni zahanati na hii ni inaitwa zahanati ya Butu kama inavyosomeka katika kibao hichi hapa. Hii ni zahanati ya Butu na pia kuna shule kama tutakavyoona hapo baadaye. Kwa hiyo watu sio kwamba wanaishi maisha magumu sana, yale magumu kiasi kwamba
Kwa kweli kwa huduma za afya,
wamekosa huduma.
huduma za afya zipo tena nzuri. Zahanati ni ndogo sana lakini inasaidia mpaka mara nyingine watu wanatoka kituo cha afya wanakuja hapa zahanati kutokana na kwamba huduma ni nzuri.
Huduma ni nzuri.
Alafu dawa nyingi ambazo zinaagizwa na wahudumu wa hapa, ukifika sehemu nyingine kule hata kituo cha afya unakuta hazipo. Kwa hiyo huduma hapa ni nzuri kiasi fulani.
Halo.
Ingawa kwa uchache wa watu mara nyingine dawa zinaletwa zinakuwa nyingi mpaka hawa wanakubali, wanaamua kuziandikia, wanazipeleka kituo cha afya au vituo vingine vya afya vilivyoko jirani, wanapeleka zile dawa kule zinahudumia watu kule.
Kwa hiyo jinsi gani watu wanaishi kwenye neema, na umeme hapa wameletewa siku sio nyingi. Kwa hiyo kuna hadi huduma za umeme
Kama wiki mbili hivi zilizopita ndio kunakuwa na umeme sasa.
kama wiki mbili hivi zimepita. Kwa hiyo tunaona hawa watu wana neema, isipokuwa wamekosa kitu kimoja, uinjilisti wa karibu.
Hawana uinjilisti wa karibu, hiyo ni shida, lakini kukiwa na uinjilisti wa karibu wana mwamko.
Uinjilisti wa karibu.
Maana ukishakuta mpaka wengine ni Waislamu wanakuja semina ya neno la Mungu, wanakuambia si neno la Mungu bwana, na mimi nakuja semina nikasikie neno la Mungu. Nawakaribisha. Ina maana kama kutakuwa na uinjilisti endelevu mzuri vizuri, mbona watu watamkiri Kristo wengi tu. Mimi na imani hiyo.
Hakika. Halo. Bado tunaendelea kushuhudia uumbaji wa Mungu, na hii ni shule ya msingi Butu, na kama ambavyo nimesema kwamba watu wa huku sio kwamba wanaishi maisha yale magumu hadi kiasi cha kukosa huduma za kijamii. Okay. Hii shule imezungukwa na miti, inapendeza kwa kweli kama ambavyo tutaiona hapa baadaye. Hapa tunaona alizeti zilivyokubali. Unasema kila mmoja anasema mwaka huu vitu vimekubali. Wakulima wanajuta sana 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 kuona kwamba kwa nini wakulima walijua hali ni ile ile ya miaka yote, lakini mwaka huu imekuwa tofauti. Na cha ajabu ni kwamba mwaka huu hata ndege hakuna. Wale ndege wanaokula alizeti na mazao shambani hakuna. Kwa hiyo inawasababisha watu ambao hawajalima kujuta kiasi fulani. Naam, na hapa ni shule ya msingi Butu iliyoko wilayani Mwanga, karibu kabisa na mpaka wa Kenya. Na haya ndo mandhari ya shule yenyewe. Lakini pako kimya na hali kama hivi kwa sababu ni wakati wa likizo, ambapo tunashuhudia ukimya wa hali wa juu, mazingira yakiwa na nyasi. Na kama kungekuwa ni ukame hapa pasingekuwa na nyasi wala kijani unachokiona kisingekuwepo. Na huku tumekuja kwa lengo moja tu la kutazama eneo la misioni ya Jipe na maisha ya watu kiroho na maisha ya watu katika kuwahudumia. Tumeleta Injili mahali huku. Ni kwa takribani siku mbili za huduma, leo Jumamosi na kesho Jumapili tutafanya huduma, na tumeanza leo kwa kufanya ibada za jumuiya. Hapa tuko safarini kurudi nyumbani, na kwa hiyo tunaangaza mazingira taratibu taratibu tukiona yale ambayo yanajitokeza.
Vipi ukiangalia mazingira unayaonaje labda?
Mazingira ni mazuri na nimeyapenda. Ni eneo ambalo kuleta maendeleo ni rahisi, kwa sababu tunaona kuna huduma za jamii nyingi, naona barabara, miundombinu inaruhusu. Labda tuseme tu changamoto iliyopo tu ndio hiyo ya ukame, wakati fulani mvua sio za uhakika. Kwa hiyo kufanya huduma, kufanya kazi kama za kilimo inaweza ikawa ngumu. Lakini kwa lengo ambalo limetuleta, kama mtu utakuwa mwekezaji, ukaamua kuwekeza, ukawa mfugaji labda kuku, ukapata labda na viwezeshaji vyakula kama pumba, ukawa na uwezo fulani, huku ni eneo zuri sana la kuishi, kwa sababu kuna umeme, kuna maji, kuna zahanati na kuna barabara. Lakini pia watu wa huku ni rahisi, angalia majani, watu wa huku ni rahisi kuwageuza, wanahitaji tu muongozo mzuri. Nikizungumzia kwa maana ya masuala ya imani, wanahitaji muongozo mzuri, na kama ambavyo ulitangulia kusema kwamba wanahitaji uinjilisti wa karibu. Hapana koti langu tulidamka, lakini hakuna baridi kabisa. Huwezi kulinganisha na Usangi. Hapa unaweza ukatoka hata bila koti. Ni katika ile hali tu ya kudamka asubuhi, kwa sababu huku unatakiwa udamke jumuiya saa 12 na ufanye jumuiya kama robo saa tu au nusu saa au dakika 20, watu waondoke waende kwenye shughuli zao, vinginevyo utawakosa siku nyingine.
Kweli siku nyingine unakosa.
Hapa unawakosa kabisa. Tulikuwa na watu wa ukitoa sisi watu watano, na kwa hiyo sisi tulisababisha idadi ile ikawa watu 7, na sadaka yao ilikuwa nzuri kama shilingi 2800, na tulitoa neno. Hakika nilikuwa naona mioyo ya watu jinsi ambavyo wanapokea, wako wazi kupokea, inaonyesha kuna utayari.
Wako wazi kupokea.
Kama tukifanya uinjilisti wa kweli, kuna kitu kitabadilika katika maeneo haya.
Hakika.
Kitu kingine nimeona kwamba kama ilivyotangulia kuniambia kwamba watu pamoja na mafanikio kama haya bado wanaweza wakabaki maisha yale yale, hamna maendeleo yale ya nyumbani. Kuna mtu kajenga nyumba nzuri, anaishi nyumba nzuri. Ndio kuna nyumba nzuri za kisasa, lakini bado hazijaonesha labda nyumba ipigwe plasta au ipakwe rangi ivutie. Ni tofauti, ni tofauti. Hiyo kitu hakuna sana. Na pia nyumba nyingi watu wanahama, inaonekana kuna watu maisha huko yanawashinda.
Walitazama ukame uliokuwa nyuma hapa, kipindi cha nyuma ndio inachangia kwamba wanashindwa kukaa, wanaona kwamba hali ni ngumu, bora wahame tu mazingira hapa.
Ndio. Lakini pia mtazamaji, sio tu kanisa la KKKT lililoko huko, lakini pia kuna kanisa pia la Katoliki ambalo tunaliona kwa mbali, na hichi ni kibao cha kanisa hilo, na linaitwa Kanisa Katoliki Jimbo la Same, parokia ya Ngulu, Santi Francisco, kama ambavyo tunaona. Na kanisa ndilo hili hapa ambalo tunaliona kwa mbali, ambalo watu wanasali hapa, watu wanasali hapa. Na kwa hiyo huduma tunaona misikiti pia ni mingi kulingana na idadi ya Waislamu ni nyingi, ni kubwa, na lakini pia Ukristo haujarudi nyuma.
Kwa hiyo tunaona makanisa yapo na watu wanahitaji tu ule mwamko. Na uzuri ni kwamba wanasema kwamba hata Waislamu wanahudhuria semina pindi zinapoandaliwa, kwa sababu wao hawabagui. Waislamu sio wale wa kubagua, ni watu wanaoheshimu kazi ya Mungu. Bado tuko pamoja, naendelea kuwa pamoja nasi kila wakati na kila hali, tukiendelea kuangaza maisha ya huko. Tunakwenda kuteka maji. Sasa
Kwa vizuri.
asubuhi ya Jumapili tarehe 24, hapa tuko barabarani kuelekea ibadani. Ibada tunatembea mwendo wa saa moja kwa miguu. Baada ya kutoka katika mtaa huu tunakwenda katika mtaa mwingine, mwendo mwingine wa saa moja. Baada ya hapo tutakuwa tumemaliza kuingiza na kuongoza huduma za siku ya Bwana kwa siku hii ya Jumapili. Mwendo kama kawaida, tuko barabarani asubuhi hii.
Hatujahama. Ila nikija hapa tunataka tuhame hapo. Tupande kule juu. Kule uwanjani. Eh? Eh.
Hapa tulipofika ndo kanisani, unavyotuona hapa tuko ndani ya jengo la ibada. Na usishangae hapa mti huu unaitwa mrasia na tuko chini ya mrasia. Ndo wakati ambapo kuna jua kama hivi ibada zinafanyika, lakini vinginevyo kusipokuwa na mvua na jua inamaanisha kwamba ibada itakuwa fupi sana au isiwepo, si ndio? Lakini Charles anaweza akatuelezea zaidi ni nini ambacho anakumbana nacho nyakati kadha wa kadha.
Kwa hapa yani kwa wakati wa mvua ibada ni ngumu sana kufanyika. Kwa hiyo kipindi kama kuna mvua tunakuwa na sala fupi. Au bana ibada isiwepo kabisa kutokana na mvua kuwa nyingi. Ila kwa pia hali nyingine uhaba wa vitabu kama hivyo. Kwa hiyo ni ngumu sana hata kwenye liturujia kuimba liturujia. Unaweza ukawa unaimba liturujia, unatakiwa uimbe na kuitikia liturujia hapo hapo. Maana usipoimba na kuitika liturujia haitawezekana. Kwa hiyo tunaimba na kuitikia hapo hapo. Utaona mwenyewe.
Asa. Na hapa unaona tumekaa mabenchi haya kama yanavyoonekana, na mengine hapo nyuma ya kamera hapo ni mabenchi kama mawili tu, yanaweza yasijae. Hayajai. Salama babu, shikamoo.
Salama babu, shikamoo.
Sasa
Kumekucha.
nashukuru Mungu. Na eneo hili ndilo wanalokaa watu, na hapa ndipo kuhani atakaposimama kama madhabahu kuongoza ibada. Kwa hiyo ni eneo la misioni na linahitaji support kubwa sana ya watu kujitoa ya kiroho,
Ya kiroho na pia kimsukumo ili kupata miundombinu ya ibada mizuri.
kupata miundombinu, Pata hata banda la kusalia, watu wawe na uhakika wa ibada kila Jumapili. Lakini pia wainjilisti zaidi ambao watajitoa zaidi, kwa sababu mwinjilisti mmoja kama anachoka sana. Hapa tukitoka sasa hivi ni saa 2 kasoro dakika 5. Ibada inatakiwa ianze saa 2 kamili, na baada ya hapa tunatakiwa kwenda kwenye mtaa mwingine kuendelea na huduma. Na ingetakiwa hiyo mitaa mingapi?
Ni hii miwili.
Ni hii miwili. Kwa hiyo mitaa miwili, mwinjilisti mmoja atoke huku, na umbali kutoka mtaa mmoja na mwingine ni safari, kama unakwenda kwa miguu ni safari ya mwendo wa saa moja. So ni mbali sana, mbali sana, na unakatiza katikati ya pori. Lakini pia kwa pikipiki inagharimu shilingi ngapi pikipiki?
Shilingi
3,000, shilingi 3,000 kutoka kanisa moja mpaka lingine. Na kama dereva ni mzoefu vizuri, anaweza akakufikisha kwa dakika 20 hadi robo saa, dakika 20 au nusu saa. Kwa hiyo ni wastani huo. Lakini kwa kutembea kwa miguu utatumia saa moja, au kama ni mzoefu unaweza ukatumia chini ya saa moja. Hapa niko na mtoto, tunasubiria ibada na sisi ndo makuhani. Na wakati mwingine inabidi kama unaona muda unakwenda upite nyumba moja baada ya nyingine kwenda kuwahimiza, jamani.
Lazima uimize.
Lazima tuwahimize, jamani, tumefika makuhani, tumefika, twendeni. Kama vile watu tunapitiana twende kwenye shughuli fulani. Lakini kwa kuwa hakuna kengele, hakuna nini, na pengine mtu hana saa eneo hili, hana uhakika kama mtumishi kaja au hajaja, inabidi kuhimiza kuwepo. Lakini pia kwa sababu huu ni ukanda wa ziwa, wengine wanaweza wakawa wameshapanga shughuli zao za ziwani. Na hii ndio hali halisi ambayo tuko nayo na tumeikuta huku. Sijui Chale una nini cha kuongezea?
Hamna. Subirie ibada tu.
Babu, unaendeleaje?
Halo, baba niko mambo si mabaya, vipupa vinanichemsha tu.
Mifupa? Ase.
Naombewa ninapungua kidogo. Juzi aliniombea nani hii Ombeni alikuja hapa akaniombea
Ombeni alikuja
juzi,
juzi.
juzi kushinda jana naona. Basi Ombeni alikuja bwana, niombeni hapana, na hizi room
Ezrom.
Hizi room alikuja vile itaombea, alikuja hapa akatuombea, tukakaa hapa kwa hivyo basi.
Aha. Na sisi tulikuja hapa, si unatukumbuka jana?
Sijana
Si jana. Lakini bado unamtumaini Mungu kabisa.
kabisa kabisa.
Halo.
Huyu ni wajaukoo wanazaliwa huo. Huyu anaitwa Jeremia alikuwa mlao kwenu hapa huyu. Alikuwa ni mlao huyu.
Amepata nafasi ya kufanya sala
Kaka yangu kabisa.
kabisa.
Kuja kapata bwana. Nilifika salama nyumbani.
Salama tu.
Salama kabisa baba.
Ndio.
Tulitembea, pita ziwani kule tukaona mazingira,
Mliingia ndani.
Hatujaingia, tumekosa mtu wa kutuingiza.
hatukuingia.
Kumwingilieni mgoje mpaka nani yake wako.
Kwani
Siku mtamkuta mwenye nyumba ndiye anawaingiza tena ni walipadi waliingiza hapo.
hajaingia? Hajaingia ziwani leo?
Leo sijua hakuenda.
Ameenda.
Naona sijua ameenda.
Huyu ni babu ambaye tulimfanyia huduma jana. Tulifika hapa akatueleza shida yake fulani na tulifanya maombi. Kitu kimoja ambacho babu ambacho anatufurahisha nacho ni imani yake kubwa sana sana sana.
Mimi naaminika mpaka mapadri wananiogopa mimi.
Pana kuogopa.
Unajua nilipigwa na nini hapa?
Aha.
Na huyu mlokole.
Aha.
Mlokole aliniteka hapa bwana.
Aha.
Akanichukua hapo kwake. Tuliombea watu tukafungua tukaenda mpaka kwa.
Aha.
Tukafungua tukaenda mpaka kule ni panaitwa nini kule mbele.
Aha.
Togoto.
Kitokoto mpaka Kitokoto huko. Leo akasema kweli ndio.
Na Biblia yako bado unayo?
Biblia. Biblia hebu toa ile vitabu nyuma.
Kama nilijua tu unayo hapa.
Babu.
Babu
Ala.
Oh.
anaweka Biblia yake hapa
Sasa habari yako
Mzima wewe?
kwenye kifua.
bwana mzima.
Uko sawa?
Pole na safari hapo.
Yaani badala ya kuweka kideli cha ugoro
Unaje jicho?
Macho.
cha nini, lakini ana Biblia yake hapa.
Ndio ugonjwa wangu naumwa.
Sasa hivi babu anasumbuliwa na tatizo la macho, haoni vizuri.
Macho hayaoni bwana. Na mimi ni msomaji wa Biblia bwana. Nisomea pale Kifula pale.
Kifula.
Standard 1 mpaka 6 hapo. Hapo Kifula.
Aha.
Tulisoma, tulikuwa tunahubiri kanisani kabisa. Nakuta hao wamepangiwa leo ni mtaa gani unaendesha ibada. Mapale ya wazee wamekaa wamefanya hivyo. Wanasikiliza kazi, wanapochemshwa wengine pale pale ukija.
Aha.
Basi tulikuwa wakorofi hapo. Na huyu Edhiromu huyu. Edhiromu tumeanza mwaka mmoja 48 tulienda shule.
Aha. Sawa, Ezrom ni mwinjilisti wa hapa.
Yale pale
Chukua majani mnanipa ni.
Basi babu, sisi tupo tunasubiria muda wa ibada.
Sasa hivi watu wanakuja.
Sasa hivi tu nadhani
Nao wako
Wanajua kweli?
tukawapitie kidogo.
Wanajua wako wapi?
Ha?
Maana hata najua mambo yao.
Tukawapitie, tutaenda kuwapitia kidogo na baadaye ibada itaanza. Asante kwa kuwa pamoja nasi.
sawa.
Aya.
Wazunguke zunguke. Unajua kwa ule msichana mweupe yule. Yule mtoto wa Paulo Mgogo.
waombeni tu akifika pale tu. Ombeni sasa msemeshe
Waombeni. Wafikeni kwa ombeni. Hata wazungusheni kule na ule mzee ni mgonjwa ule mzee anaweka kwa Huseni.
kwa Hussein.
Hata kuja nimemwona pale nje.
Ule mzee anaumwa.
Niliambiwa.
I see.
Alisa atakuja huku labda kwenye ibada.
Muone yule mzee bwana, ili awe na moyo.
Tukianza kupanda tutapanda. Tutapanda
Ili sasa walikuwa na porini hawataki hawa sasa.
Kwa hiyo kuna kiwanja kabisa
Porini wakati ndo kanisa. Sasa uliona kanisa linakuwaga katikati au misikiti?
katikati ya
Msikiti wenyewe umehamishwa, una eneo kule. Ni kujengwa tu, halijajengwa. Sehemu ya kuabudia yekwagi katikati
katikati ya
ya kambi yani. Yani katikati ya wananchi.
Hayo itapangwa.
Kiwanja washapewa.
tutapiga si mwezi huu.
Sasa
Mwezi wa 7 huu. Mimi mwenyewe nitakuwa nimesha
Kiwanja tushapewa.
Kwa hiyo ni kufyatua tofali.
Ni kufatua tu tofali. Kiwanja cha kanisa tunayo.
Se.
Tunangoja kufatua tu tofali.
Tofali buku na kidogo
leo umekuja na picha bwana, tafuatiliwa na babu zangu hapa.
Hata buku tu ya kujenga tu kanyumba kiasi kwanza kuanza kuabudia. Tukipanga fanya mpango wa kunani hii
Wengine
wa kujenga.
wa kujenga kanisa.
Halo. Safi. Kama kuna juhudi za kujenga kanisa hivyo, nadhani sasa ni watu tu wajitoe.
Kanisa iko wamepangwa kule mbele. Kule ile nyumba ile ya mwisho ile kubwa unaona ina baa kule. Chini ya ng'ambo yake hivi. Pale iko kiwanja.
Sawa.
Lakini watu wengi walikuwa roho zao hazitaki.
Na kabla hamjaamua kusalia hapa, mkoa mnasali wapi?
Lakini ikishinda kile si watu walikuwa wanaingia butu.
Butu. Butu ndo kule.
Kule kule juu.
Kule kule watu walikuwa wanapanda.
Kwa hiyo wanatembea hapa mwendo wa masaa. Sasa wao ndo wanawahi.
Tena unakuta wao ndio wa kwanza.
Na ibada ilikuwa inaanza saa ngapi?
Ule huyu babu ngoja atakuja huyo babu hapo. Yeye ndiye alikuwa anakuwa wa kwanza kanisani. Saa 3 yuko pale.
Na wewe babu ulikuwa unaweza kwenda Butu?
Nini? Natembea. Miguu angalia sasa nini lakini
Tembo amepata nafuu, amewasili.
Nimemuona.
Se.
pacha bwana. Nakuja mtu tena anabidii kama mimi huyo. Mimi nakwambia ndio wahama pale Butu kwa kuona mazingira yao. Leo nasikia watu wameingia kanisani, leo nasikia Wakristo wamegomea kanisani. Hao watu gani hao? Nikapuruka mimi nikaja hapa. Nikaja kulikuwa Katoliki niko wale wa walokole. Walokole hapo nikaingia hapo. Natoka Butu kule nije hapa. Natoka hapa naenda hapa. Nikawa mimi gari nachukua hapa, watu hapa wakaona sasa mzee kizee namna hii wala akina maendeleo gani ya kuja kufunguliwa na gari nyumbani.
Imekuwaje?
Basi Nikaambiwa, nikawaambia nyewe mmekunywa maru.
Jeremia Muya, Jeremia Muya, Jeremia Muya, habari yako?
Basi tukaombea watu hapo
Habari zenu wazee?
Kwenye kanisa la Pentecost
mpaka akasema ndio. Hilo la Lukole hao.
la Walokole, eh.
Nyama nyingi. Niambie sasa.
Ni kanisa ambalo mlikuwa mnashirikiana mnaenda kwa awamu ni kanisa gani?
Kwani nimekufungia pale?
Ni walokole Katoliki.
Katoliki au Walokole? Katoliki.
Katoliki. Wakati enzi hizo
Kanisa moja.
Salama baba.
tunaingia madhehebu mawili ya Kristo, yote anamwabudu Yesu Kristo na kula na kushiriki na kila kitu.
Mambo anaendaje baba? Uko sawa?
Kwa hiyo Walutheri wanaingia asubuhi.
Tunaingia asubuhi kama hivi hapa, tunaingia asubuhi.
Kusema unaumwa ugonjwa sura zito. Umetoka?
Kama tuna shida ya ubatizo,
Mimi nikamshukuru Mungu jana tumekuja kwako tukakuta
sisi tunaingia asubuhi asubuhi kabisa.
tukaambia umetoka dakika shughuli.
Wale wakiingia saa 4 waendeshe ubatizo mpaka wamalize, ili wapate nafasi.
Nilikuwa nimelala nje.
Na sisi tuna ubatizo haya kazi mle tunapeana tu kale ka
Mnapewa nafasi.
Walikuja, alikuja pale.
nafasi ka watu wa nini hii kabisa watengeneze.
Nilisikia hata mimi. Muko salama?
Kwa hiyo tulikaa miaka
Salama tu.
Mkiwa mnashirikiana hivi.
wasi tumekaa hapa. Tukija zamani kabisa hapa, tukija hapa mkisha hapa kulikuwa kuna nini hii, unaona ile milima ile ya Masai ile ndio ilikuwa na Mkristo mmoja wa Usangi anaitwa Dominiki. Aliteremka kule kwenda kuwahubiri watu, kawahubiri wakabatizwa. Sasa tambarare yote hii ilikuwa ni ya mapembe, watu kupuliza mapembe tu. Haya maganga, kuzunguka na maganga, ukija kwa mtu ametundika anakohoa atembeba mali, ni mapembe yake kuwagulia watu.
Mapembe unamaanisha? Ah, sawa.
Basi huyo tumetoka hapo sasa Dominiki yule tukaanza kumfuata, tukatoka wapi hapo pale Butu, tukaenda kumwita, kwani bwana, tunataka na sisi tuingie kanisani, mna nyumba? Akasema tuna mbuyu wetu. Basi ambao tunaingia, tukawa wakaja akauona tayari, tukawa na kengele tukapewa ngenge ngenge ngenge, kikafika ile ya kuita ya kuingia. Haya, tukafanya hiyo hiyo, tukafanya hapo, anakuja tunaingia ibada hapo. Anakuja siku nyingine atuletea mwinjilisti kutoka Usangi. Akasema pale ni Ugweno kwetu hapa, Ugweno hapa kuanzia hapa Masumbeni mpaka Buchama kule kuna wakilishi tu hapo ndani vibaya sana na mapadri wachungaji. Kwa nini tunakuwa watu wa kutekwa na watu wa Usangi? Ah, tuona ujinga huo, tukachemka. Huyo hapo ndio wakateremka Wakristo kuanzia Buchama mpaka hapa Masumbeni, wakaja kutuweka sawa hapa, tukawekwa sawa, kuwekwa sawa, pakajengwa nyumba Butu, nyumba ya kanisa, nyumba ikajengwa pale, nyumba ya majani hivi, tukawa tunaingia kanisani hapa, tukakaa kaka kiminuka, makanisa tukayaeneza hapa, tukieneza ni juzi miaka 61 62. Haya, tukaeneza makanisa hapa, pakawa hapo kila watu wameteremka. Haya, wakina kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Danieli wa huko wa ukoo hawa, unamjua
Babangu. Babangu mkubwa.
Danieli?
Kishaga.
Kalikuwa kanacheza mpira mashindano,
Kwenda.
labda ndio huyo huyo. Tukaingia na hapo tukafanya kazi sasa, ndio ukaona tukaenda tukafika hatua hii. Sasa hatua hii iliyokuja sasa ni ya kuchakaa, maana pamechakaa. Kanisa ya hapa tumekaa hapa tukapanga sasa, tuhamishe hii kanisa hapa twende Butu. Kwa sababu gani Butu? Kumekuwa na Wakristo wengi. Ndio wakati walikuja hao, unaona huyu mwenyekiti hapo, huyu nani nani hapo, wakina Marandu wengine wamekwenda, walijenga manyumba ya mabati hapo. Ah, tukaona hapana kweli, ndio tukahamia Butu, tukabomoa kanisa yetu hapo hapo mbele hapo, tukaipeleka Butu tukajenga. Ndio hiyo tulikuwa tunaingia kwa mashirika hao hao sasa.
Kwani ilikuwa huko
Kanisa yetu ya Lutheran tulionunua sisi hapa. Ndio tukaenda tukajiunga pale juu. Basi tukaendesha hivyo hivyo.
Kwa kiwanja kimeenda
Kiwanja chetu hicho kiko hapo, nani anakitaka hicho?
chapo.
Kiko katikati kama hichi.
Ah.
Kiko hapo, ngoja nitawaonyesheni hapa. Katikati kabisa pamejengwa hata kwa mbojenge choo hata upate.
Kimeshajengwa na watu.
Si watu wameona tumehama. Unajua zilivyokuja hizi serikali za kutoa tola. Huyo akija anakuambia mambo ya dini hayaingii kuna nini. Huyo akija anasema hili. Kama hivyo tukahamia Butu.
Ndio watu wa Mungu, na tuianze ibada hii ya siku ya Bwana katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Tutatanguliwa na Zaburi ile ya 107 mstari ule wa 9 hadi wa 19. Zaburi ya 107 mstari wa 9 hadi wa 19 nitatangulia kusoma. Waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika taabu na chuma, kwa sababu waliyaasi maneno ya Mungu, wakalidharau shauri lake aliye juu. Hata akawadhili moyo kwa taabu, wakajikwaa, wala hakuna msaidizi. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Maana ameivunja milango ya shaba, ameyakata mapigo ya chuma. Wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao na kwa sababu ya maovu yao hujitesa. Nafsi zao zachukia kila namna ya chakula, wameyakaribia malango ya mauti. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Amen.
Amen.
Tukae. Tutaimba wimbo namba 135. Wimbo namba 135. Sisi tulio watoto. Wimbo namba 135, sisi tulio watoto.
Sisi
Sisi tulio watoto.
Bwana anasikia kwa
335. 335, sisi tulio watoto.
Watoto wa Mwenyezi milele, tupendane kama Yesu alivyotufundisha. Yote tunayotaka watu watufanyie, na sisi tuwafanyie, ndiyo amri ya Mwokozi. Tutumikiane vema kwa upendo wa nguvu, hivi Matunda yampendezayo Mungu, tumsaidie ndugu wali shidani, tukumbuke hata sisi twapewa vyote na Mungu.
Tuombe. Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Twakuomba utujaze na Roho wako Mtakatifu ili tuweze kukuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tusikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana
aliyeziumba mbingu na nchi.
Wapendwa katika Bwana, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata tuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu. Ungamo lile la kwanza.
Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako
dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda.
Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa. Mimi ndiye maskini
na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen. Basi ungamo hili likiwa ni la kweli, na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninatangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi
Msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
E Mungu wangu mfalme, nitakutukuza, nitalihimidi jina lako milele na milele. Kila siku nitakuhimidi,
Nitalisifu jina lako milele na milele.
E Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana,
Wala ukuu wake hautambulikani.
E Bwana, kazi zako zote zitakushukuru,
Na wacha Mungu wako watakuhimidi.
Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote,
Na mamlaka yako ni ya vizazi vyote.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Kama ilivyokuwa mwanzo, na iwe sasa na siku zote, na hata milele na milele. Amen. Mungu Kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Tumwombe Bwana.
Sikiza ujumbe wa neno la Mungu. Na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi tunapolisikia neno lake na hata milele. Amen. Somo tulilopewa kutafakari siku hii ya leo, siku ya nne ya Bwana baada ya utatu, linatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 23 mstari wa 13 hadi ule wa 22. Mathayo sura ya 23 mstari wa 13 hadi wa 22. Nitatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, nanyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamwachi waingie. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu. Kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Ole wenu viongozi vipofu, ninyi msemao mtu